اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wasallam. Ya ma'shara al-ikhwa, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jala Jalalu na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, ama alyaumu, ama siku ya leo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kuna jambo limeulizwa katika klipu ambazo zilizopita. Mtu mmoja aliniuliza suala. Mara nyingi nayajibu, lakini napenda kujibu kurudia rudia kwa sababu si kila anayotazama hii chaneli ni mwenyeji wa hii chaneli kwamba anaijua muda mrefu. Wengine ndo kwanza akaingia juzi, mwingine ndo kwanza akajiunga jana, mwingine sasa anapokuuliza ukimwambia huko kwenye YouTube ipo, aanze kuitafuta klipu ya 1000 huko, sijui ulizungumza mwaka jana, inakuwa bado hujamsaidia. Bora umjibu kwa karibu ili upate kumsaidia. Mmoja aliniuliza swala, anasema hivi: Maalim Shabani, mimi ninapoenda kusomewa mashetani, zile dalili za mashetani zote nazihisi katika kichwa changu ninapotoka nyumbani au katika mwili wangu. Ninapofika ile sehemu ya kusomewa dua, ninasomewa najisikia niko vizuri, lakini nikirudi nyumbani ile hali ya shetani na sihiri naihisi katika mwili wangu, lakini yule shetani mwenyewe hapandi kichwani mwangu. Je, hii inatokana na nini? Na je, hii mimi nani nakuwa niko vipi kwamba yule shetani ninaye au nakuwa niko vipi? Yani aliniuliza swali mfano wa hili. Sasa mimi katika kumjibu nikasema inshallah taala Allah subhanahu wa ta'ala akinipa nguvu na mapenzi, basi na mapenzi yake Allah akitaka takuja kulijibu katika vipindi vyetu hivi, tuwape faida na wengine. Ndugu yangu mtazamaji, mashetani walivyo na wanga na wachawi, mipango yao kumkosesha mwanadamu tu amani na utulivu katika mwili wake. Sasa ilivyo basi, waweza kuja kusomewa wale mashetani, na mara nyingine afwan, katika swali lake lile aliniuliza akasema, na ndani sisi tunasoma Suratul Bakara kila siku na tunaiacha redio inasoma Suratul Bakara inajirudia rudia, hatuzimi sisi redio. Na inasemekana nyumba yenye kusoma Suratul Bakara wanga nyumba hiyo hawaingii na wala mashetani nyumba hiyo wanaiogopa. Sisi wenyewe tunajitahidi kusoma na pia tunaweka chip ile ya memory card katika redio pia inasoma, lakini bado mimi nikifika pale ndani huwa najihisi kama mtu mwenye mashetani. Je, hii inatokana na nini? Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, jawabu lake ni hili. Nitegee sikio hata wewe usiyeuliza ambaye umesikia, basi jawabu lake ni hili kwamba anapokuja kusomewa huku wale mashetani wale kuwa hawaji, aidha wanabaki njiani, anakuja yeye kama yeye, na ndio maana akisomewa anaondoka akiwa vizuri. Anaporudi kule nyumbani wale mashetani hawaingii ndani. Mashetani walivyo huwa hawaingii ndani mwako. Wewe ulioniuliza swali na najibu pia kwa niaba ya mwingine na mwingine, wale mashetani wanakopa hawaingii mle ndani kwa sababu kunasoma Qur'ani, maneno ya mtume hayawezi kuwa ya urongo, kwamba ndani nyumba isomwe Suratul Baqara alafu mashetani waje kwenye nyumba hiyo, basi mtume atakuwa muongo, na mtume hana sifa ya uongo. Wama yantiku anil hawa, hatamki mtume mambo kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, isipokuwa uteremsho wa wahyi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, wale majini wanakuwa wa kishetani hawaingii mle ndani. Wanachokifanya, wanakuja kwa jirani yako. Mfano wewe nyumbani kwako hapo, wanatafuta jirani gani ambaye hana ibada nyumbani, ndani mwake hamsomi Qur'ani, hamsali mtume, kisha yeye mwenyewe anayo mashetani, au hata kama hana, wanakuja wanamuingia yule. Wakishamuingia yule shetani, wanakurimonti wewe kule ndani, yani wanatafuta nyumba ya jirani, wao wanaingia mle.
Wakishaingia mle sasa wanakurimonti wao kule kwa sihiri yao walioibeba au waliokuwekea ndani ya kiwiliwili chako, wanaicontrol. Ndio maana ukiwa mle ndani mwako unajihisi kama ni hali ya mashetani, lakini mashetani hawamo mle ndani, wako kwenye nyumba ya jirani kwa mtu mwingine. Mungu kawapa uwezo huo, mashetani wanaweza wakafanya jambo kama hilo. Ndugu yangu mtazamaji, nafikiri jawabu lako utakuwa umelipata. La kusisitiza na la kuongeza, ili upate ngome madhubuti, mashetani wasikusumbue na majini wasikusumbue, iqra surati al-Baqara kila yawm, soma surati al-Baqara kila siku. Ni ngumu kwa wale ambao wasioweza, tutakuja kuwapa utaratibu maalum wasome kitu gani au uwepesi wao. Wengine hawajasoma, hawajafika sura za mbali. Soma surati al-Baqara. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, ikiwa mtu akisoma surati al-Baqara thalatha ayamin mutawaliyat, siku tatu, siku tatu, nyumba hiyo mchawi hagusi na wala mwanga hagusi na wala shetani hagusi, kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Nikuuliza swali, je, ikiwa ukisoma siku tatu nyumba haiguswi na shetani, msomaji mwenyewe atakuwaje? Atakuwa na ngome madhubuti kiasi gani? Lakini sisi tumezoea kumshirikisha Mungu na kudanganywa na ukweli hatukubali, na ndio maana kila kukicha twaliwa pesa tu kwa waganga kuku kila kukicha. Mwenyezi Mungu atusimamie na atufanyie uwepesi wa mambo yetu na maradhi yetu, Allah atuponye. Wanga mtadhalilika. Iqra surati al-Baqara, someni surati al-Baqara. Na nyinyi wanga nyinyi wanga nyinyi, insha Allah Mungu atupe tu nguvu na pumzi. Hii ndio kauli mbiu. Mandhari Allah ametupa Qur'ani, ametupa kitabu kitukufu, mtadhalilika tu insha Allahu Taala, Mungu akitaka. Kwa ajili hiyo mtegemee Allah. Allah yuasema katika Qur'ani, waman yatawakkal ala Allah yaj'al lahu makhraja. Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, mwenye kumtegemea Allah atamtosha, mwenye kumtegemea Allah atampa njia ya kutokea. Kikubwa tusimameni na Mwenyezi Mungu, tusimame na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotufundisha. Tutavuka kila kona ya mashakili ya kichawi na kishetani na ya kijini. Mwenyezi Mungu atatufanyia sala. Hii ni katika kuongezea tu ziada, lakini nilikuwa ninajibu swali la mmoja aliyoniuliza na nafikiri nimelijibu vizuri. Basi hao mashetani watakuwa wanakuja wanakaa kwa jirani, kisha wanakulimonti wewe, wanakucontrol. Ndio maana unajihisi hali ya kishetani, lakini Qur'ani inasoma, wewe unajihisi hali ya kishetani mle mle ndani, lakini hupandishi. Hiyo ni hali ya mashetani, wamekuja kwenye nyumba ya jirani alafu wanakurimonti wewe ili uendelewe kupata shida. Lakini usikate tamaa, endelea kusikiliza, kuplay Qur'ani ndani, kusoma Qur'ani ndani, na endelea kwenye dua, au watakuja watafeli tu. Innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Haya ndio maneno ya Allah subhanahu. Mchawi hawezi kufaulu hata siku moja mtu akisimama vizuri na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, sina la ziada. Tunawatakia utazamaji mwema, bila kusahau kuwakumbusha kwamba tunapatikana kwa Unguja, tunapatikana hapa Kijichi, Kijichi Sheli. Kwa Unguja tunapatikana hapa Kijichi Sheli. Ukifika tu maeneo haya basi utakuwa umeshafika karibu, ushafika kwa Maalim Shabani Simbali. Ukifika hapo waweza kutupigia simu, au unaweza kufika hata kwenye kijiwe cha boda boda pale Sheli, waweza ukawauliza, jamani, nataka kwenda kwa Maalim Shabani. Kuna sehemu pamefunguliwa huku ndani, pamefunguliwa duka la dawa za asili au panafanyiwa dawa za asili, dawa za kisuna, basi unaweza ukaelekezwa hapo kwangu na ukafika, ndugu yangu mtazamaji. Dar es Salaam najua mnapafahamu, wala hakuna haja ya kutambulishana, ila tu kwa ziada kwa wale wageni tunawaambia ni hapa Chamanzi kwa Makimba. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى